Toka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Kwa hiyo mama, hizo ni changamoto ambazo zilikuwa zinakufanya uogope kazi ya uchungaji.
Niliogopa kwa sababu umetoka pale, chumba kile ulicholala kumbe ndio chumba ambacho kwanza godoro wamelitoa huko. Yaani godoro limetolewa kilomita 10 na kitanda kimetolewa kilomita ngapi? Wamekuja kuangalia chumba kizuri ndio wamependekeza ndio hiki. Wewe unaingia pale unaona kama hizi ni dharau, haiwezekani kitanda kama hiki nini na nini, afu umenielewa, umetoka huko watu wamekushangilia kwanza, yani watu wanatoka na wewe sehemu kama Kibaha. Wanakimbiza pikipiki vijana wanaimba, wanaimba, unafika pale unaenda kwenye kijumba nakwambia cha ajabu. Basi nilichukia sana uchungaji. Baada ya kuona tu yale maisha sikuyapenda, niliona kabisa kwamba baada ya kujua kwamba kumbe watu wa kijijini wakiamua jambo lao wana umoja sana. Unakuta wanakualika shilingi ngapi? Milioni 3. Siku ngapi? Siku 3. Kwa maana siku moja ni?
1 million.
Lakini nakwambia wale wana wanakusanya hela. Hiyo hela wanaikusanya. Watauza kwa sababu wao wanafanya kwa malengo. Wanaweza kusema ndani ya miaka mitatu hii tutafanya mkutano mara moja.
Okay.
Tunamleta mwimbaji mkuu.
Okay.
Kwa hiyo huko watauza mahindi, huko watauza, na ukifika pale ukipewa kuimba, vyombo vikizingua tu kidogo unashusha mic.
Umesusa.
Shasusa. Taki.
Kwa hivyo huko uwaga mnaringa kweli kweli huko mkienda huko.
Sio unalinga, inategemeana na wewe ni nani.
Okay.
Yaani inategemeana wewe unajijua kama nani. Umenielewa?
Okay.
Unajua hakuna kitu kibaya kujijua kama nani. Yaani kwa mfano kama hivi wewe unajijua kabisa mimi presenter, afu ghafla ukatoka unaenda kwenye kijiji fulani, afu watu wanajua kabisa huyu ni mtangazaji. Umenielewa?
Kuna namna ambavyo unakuwa una set standard.
Yaani wewe ukifika kule unageuka unakuwa miradi hayo. Ukitoka hapo umesikia?
Sawa sawa.
Toka huko kijijini ukiingia tu unakuwa miradi yao. Ghafla.
Ndio. Value inaongezeka zaidi.
Umenisikia? Yaani value inaongezeka. Kwa ukifika kule kuna kujitutumua kwingi, yaani hata wakikusemesha unaitika. Yaani kuna yeah, of course, you know, zinakuwa nyingi nyingi.
Kama hujaitika vile. Okay. Of course you know.
Yes, zinakuwa nyingi, yaani hata kama hujui Kiingereza unawavuruga tu.
I see. Hatari sana.
Yeah, unawavuruga tu. Yaani tu huko upo huko.
Kuseti standard.
Yaani kujifanya yani hata hujui basi watahangaika nakwambia kuku zitakufa siku hiyo. Kuku zitakufa, mayai yatavurugwa. Umenisikia? Lakini ujisikii kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni mbwembwe tu. Kwa hiyo mimi binafsi niliyaona yale maisha ya wachungaji wanaotualika, afu baadaye unagundua kumbe ni raha kitanda cha mchungaji. Kesho tena unaalikwa pengine, unagundua waliokualikwa, siku zikisogezwa hizo nyuso za watu waliokualikwa, yaani ni watu wamechoka, lakini ndio wamejikusanya.
Kuja kukuletea riziki.
Na hata mchungaji hajawahi kushika hiyo hela waliokuleta wewe. Afu ukifika pale unakataa kuimba, unaimba nyimbo hizi mbili. Kibabe wana nini la kukufanya, wanatulia kimya.
Imeshawahi kutokea ukafanya hivyo?
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua, mimi najua.
Ila wapo wanaofanya hivyo.
Unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa unakuta mtu umealikwa, afu ukifika pale ukiangalia mazingira, heshima inakushuka, unakosa heshima.
Okay.
Lakini kwa hiyo vitu nilivyokuwa napita maeneo yale, nikaona watu wanavyofanya, wachungaji wanavyoishi maisha magumu. Wanachinja kuku, wamekuletea pale. Huko jikoni huko, watoto wanahangaika na vibawa vya kuku na miguu ya kuku ndio iko kwenye sufuria. Wewe wamekuletea yote. Alafu wewe unakula nyama unaziachia achia tu. Hii umegusa, hii umegusa, hii umegusa. Oh, sikupenda kabisa.
Hiyo ilikufanya uchukie.
Na hicho kitu nilijifunza mimi hata nikiwa, nikasema mimi hata nikiwa mchungaji, mimi siwezi kuruhusu kutesa watoto wangu kwa sababu ya sijui mgeni katoka sijui wapi kaja kuhubiri kwangu. Mimi kuja kuhubiri kwangu kama ni kuku mmoja ndio tuko na neema hiyo. Wewe unakula kipapatio, unakula paja. Na watoto wangu na wenyewe wale.
Jamani, sio kusema kwamba yani mchungaji inabidi apewe nafasi special. Ni mchungaji.
Mchungaji aliyekuja, si ndio tumempa kipaja? Tumempa kipaja, tumempa kifua, tumempa kipaja au chochote kitu.
Mchungaji kipaja tu.
Yaani na yeye mwenyewe si ni binadamu, si anajua amekuja kutumika. Basi akae mkao wa kutumika.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie kuna sehemu moja huko ulipokuja kwa wachungaji, wakati unaogopa kutokana na maisha magumu ambayo uliona kwa wachungaji huko mikoani, lakini kwa hapa Dar es Salaam ama kwenye maeneo ya miji kuna dhana imejengeka kwamba ukiwa mchungaji basi lazima unatoboa kimaisha, yani kwamba maisha yako yatakuwa vizuri. Wanasema kwamba mtu akishafungua kanisa mpe miezi miwili mitatu tayari atakuwa anaendesha gari, atakuwa anaishi fresh na hilo kanisa utakuta limebadilika. Ukweli uko vipi kwenye hii dhana ambayo watu wengi wanaiamini? Kwangu mimi naamini dhana potofu. Hebu tuweke wazi upotofu wake uko vipi?
Mimi nataka tu niwasaidie watu. Kama naamini ukiwa mchungaji unatoboa, kuna sababu gani ya wewe kuchelewa? Njoo waje wafungue makanisa ili watoboe. Waje watoboe. Kwa sababu kama mtu anaamini kwamba mtu akiwa mchungaji akishika tu mic anatoboa, mimi nashauri wewe uliyegundua hilo njoo tutoboe pamoja. Ila mimi naamini kabisa kwamba swala la kutoboa ni neema Mungu anakuwa ameiachilia.
Okay.
Lakini jaribu kuangalia, wanakuwa wamesota sana. Wachungaji wengi ambao saizi unawaona wana maisha mazuri, wanaendesha magari mazuri, wanamiliki nyumba nzuri. Tafuta mwanzo wao, walipigika ovyo. Walipigika ovyo na walikataliwa, walichekwa, walidharauliwa. Lakini haimaanishi kwamba kila siku utakuwa ni muda wa kudharauliwa. Kuna wakati Mungu anaachilia muda wa kicheko pia. Kwa mimi nadhani majira ya Mungu yakifika hayazuiliwi na chochote. Ila kama kuna mtu anaamini kwamba mtu ukifungua chachi unatoka kimaisha, mimi nadhani wafanye hivyo. Wafungue.
Mapema sana.
Wafungue mapema.
Sawa sawa.
Wafungue afu waniite na mimi nikaimbe hata siku moja kwenye kanisa zao, ili nishuhudie watakapotoboa.
Sasa mama, mimi naamini ni moja kati ya watu ambao wametengeneza status kubwa especially ndani ya nchi Afrika Mashariki, hata kwa Afrika. Naweza nikasema hivyo, kitaja jina la Bahati Bukuku, jina kubwa sana. Kuna kipindi tuliona mtu kama Jeni Miso alifanya project na msanii wa muziki wa kidunia Harmonize, kitu ambacho kwangu mimi niliona kama yes, inawezekana tunawachukua kondoo tunawarudisha kwenye ufalme wa Mungu, tuwalete huku sasa. Hujawahi kufikiria hata siku moja labda pengine kujaribu kuwarudisha vijana wako kwenye ufalme wa Mungu kwa njia hiyo pengine ya kufanya huduma ya Mungu, labda kumfikiria kijana yote yule?
Si wao watakuja kanisani tu huku, tutaongoza sala ya toba, wataokoka tu.
Wanakuja kwa njia ipi sasa?
Si wanakuja, si wewe umekuja kwa njia ipi? Wewe umekuja kwa njia ipi? Wewe umekuja kwa njia ipi?
Itakuwa nimeletwa na Mungu mama.
Basi wataletwa na Mungu, tutaongoza sala ya toba, wataongoka, wataokoka, wataimba gospel.
Tuseme amen. Nalitarajia hilo mama sana.
Ya, watakuja wataimba tu gospel. Wataimba, mimi naamini.
Kuna kitu unakiona mbele mpaka unazungumza kauli kama hiyo mama? Kuna kitu ambacho labda kuna maono ambayo unayaona kwamba tunaelekea huko?
Kwani sisi tulizaliwa na Biblia? Sina sisi tulihubiriwa ndio tukaokoka. Kwa mimi naamini hata na wao walioko kule tutawahubiria, wataokoka, watakuja huko.
Unajua kwa nini mama nakwambia hivyo? Na ninachokiamini sasa hivi kuna kundi kubwa sana la vijana ambalo linasemekana kwamba linapotea, vijana yani kutoka kwenye umri wa ukuaji kuelekea kule kwenye ujana wenyewe sasa. Wazazi ndio watu ambao tunawategemea sana, lakini pia viongozi wa dini mkiwemo wachungaji, mashehe, umeona bwana, na watu wengine pia vile vile. Tunategemea sana kwenye kurudisha ile kundi la vijana. Sasa naamini kabisa nyinyi pia ni watu muhimu sana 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 sana.
Hakuna wakati mzuri kama wakati huu.
Tunafanyaje hiyo?
Kwa sababu kipindi hiki injili inahubiriwa kote. Kipanda kwenye daladala unasikia, kwenye simu yako unasikia, si ndio? Basi mimi naamini huku waliko watakutana na jina la Yesu, litabadilisha maisha yao. Kwa mimi naamini wanaweza kubadilika wakaokoka, wakaja kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Sasa lipo la mwisho mama, sijamaliza la mwisho.
Kuna swali?
Mama, nimegundua kumbe ni moja kati ya watu ambao unaishi na vijana vizuri sana. Jumapili iliyopita nilishuhudia ulikuwa na kikao fulani na vijana ofisini kwako hapo, ulikuwa unazungumza nao kuhusu mambo ya maadili na vitu kama hivyo. Nilisikia kama maneno mawili matatu alikuwa na wakati unaongea kwamba mwambie hapana, mwambie hapana, ikiwezekana njoo useme mimi nitamtangaza madhabahuni pale. Tueleze namna ambavyo unadhani kwamba si sahihi vijana labda pengine kupita katika njia fulani ya malezi. Wewe kama mzazi, njia sahihi ya vijana wa sasa hivi tuwalee kwenye njia ipi? Kwa sababu inaonekana kuna mitandao ya kijamii, sijui kuna films, yani vitu vimekuwa ni vingi sana, changamoto nyingi sana ambazo kwa namna moja ama nyingine inasemekana teknolojia kwa ujumla inapoteza vijana. Tufanyaje? Wewe kama mama, kuna mtu anataka kufahamu saizi Bahati Bukuku analeaje watoto wake, vijana wake anawaleaje?
Misingi, yani kumlea kijana kunahitaji msaada wa Mungu.
Okay.
Kijana alelewi kwa kusema eti unamkaripia sana, unamfokea sana, unamfuatilia sana.
Vijana anatakiwa kulijua neno la Mungu, yani kumwambia tu Mungu atunze watoto wetu basi. Mimi nadhani maombi tu. Lakini leo hii mimi na watoto kama wewe. Naweza kukukimbiza wewe yani tuseme tu nikaamua tu huyu mtoto leo asiende vile mnavyotaka. Inawezekana? Wewe mwenyewe unajijua ulivyo. Inawezekana? Yani tu nikasema tu mimi kama mama nimeamua kuweka msimamo.
Eti mimi mwenyewe.
Mwanangu marufuku kuongea na watu hawa na hawa.
Inawezekana kama mama na nikakuelewa.
Nisikilize. Unaweza ukanielewa, lakini sasa hapo tunahitaji kwanza Mungu ahusike katika kulea, kwa sababu unaweza ukaongea lakini mtoto asitambue kama sauti ya mama.
Okay.
Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu. Nyinyi mnahitaji maombi. Nyinyi mnatakiwa, yani mnahitaji kujifunza neno la Mungu. Vijana mnatakiwa kujifunza neno la Mungu. Ukijifunza neno la Mungu ndio mnaweza mkafanya vizuri. Lakini hivi hivi tunapotea. Ndio maana wewe unatakiwa kuokoka, si ndio mwanangu?
Amen mama.
Tena wewe ni mchungaji sasa.
Amen.
Maanake umeniambia ukiwa mchungaji baada ya miaka miwili unafanya nini? Umeshatusua. Mimi nataka mwanangu ndani ya miaka miwili ndani ya miezi mingapi?
Amen. Mnipe muda wewe.
Miezi mingapi?
Ndani ya miaka miwili mitatu.
Basi miaka miwili mitatu mwanangu wewe, mimi naamini mimi nataka uwe mchungaji ili tusue pamoja basi.
Amen. Amen mama. Amen. Unajua hadi unaniambia hivyo mama, inaelekea kuna neema kubwa sana huo.
Ndio maana nasema kwa sababu wewe umesema uko mtaani watu wanasema hivi, ukiwa mchungaji miaka miwili mitatu umetusua.
Ushuhuda huo. Wanaamini umetusua.
Sasa na mimi ndio maana nasema huo mtusuo mwanangu sio kukosa. Njoo na wewe huku utusue.
Kwa sasa mimi nipate kutusua au mimi nije nipate neema?
Wewe sasa si wewe ndio umeambiwa. Jamani, mtu wa kamera huko anatuona, anatuzoom juu. Nasema hivi mwanangu, na wewe natamani na wewe miongoni mwa watu ambao wametusua.
Naamini
Sasa naye njoo huku uanze kazi ya Mungu ili mwanangu utusue. Ghafla wiki mbili tukuone na magari, una manyumba, una nini.
Amen. Bwana, huo ni ubarikio, na leo naamini kabisa nimepata neno jipya na nimepata kitu cha kuishi nacho. Lazima nije nitimize hii nadhiri kiukweli kabisa.
Na utusue.
Kabisa, nashukuru sana mama. Kama kutakuwa kuna lolote ambalo labda pengine unataka kuzungumza na network ya watu wako. Kuna watu wengi sana saizi wanafurahi pengine kusikia.
Mimi wacha nichukue nafasi hii kukushukuru na kutumia nafasi hii. Nimeachilia nyimbo zangu mpya tatu.
Ndio.
Nyimbo ya kwanza inaitwa Dawa Yangu.
Ndio.
Ya pili inaitwa Staki Lawama.
Okay.
Ya tatu inaitwa Picha ya Mama.
Okay.
Basi nitafurahi sana ukiingia kwenye mtandao ukasubscribe, nitafurahi sana. Lakini pia ninachukua nafasi hii kukukaribisha kanisani. Uje kanisani tujifunze maneno ya Mungu. Sio vizuri tu kusema hawa hawajaitwa. Njoo utusikilize pia. Lipo litakalo kufaa. Njoo utusikilize. Inawezekana Mungu amenileta kwa ajili yako. Kwa hiyo siamini sana hayo unayoambiwa. Ukisikia sehemu wanazungumza ovyo, kuna wakati pata nafasi ya kuchunguza hicho unachokisikia. Maana wengi wanaamini muimbaji hawezi kuwa mchungaji. Sasa unaamini niwe nani? Unaamini unatamani niwe nani? Lakini mimi natamani ujue kabisa kwamba Mungu anaita watu kwa nyakati na majira. Kwa haya ni majira ambayo Mungu ameachilia sisi tuweze kusema neno lake na ametuandaa kwa ajili ya kazi yake. Karibuni sana. Nashukuru
Gospel.
Swahili Gospel kuja kunitembelea kanisani. Mungu awabariki sana. Kameramani, mpiga picha, kukaa nyuma. Karibu sana.
Sasa la mwisho tumalizie tufunge. Hivi script ya huduma zako za, namaanisha nyimbo zako nyingi, waga unaandikaga mwenyewe zile story au kuna mtu ambaye yupo special kwa ajili ya kukuandikia, au ni mwenyewe unakaaga chini unaumiza kichwa au ideas zinakuja taratibu?
Hivi kwani hapa Tanzania kuna watu huwa wanaandikia nyimbo wamefikia level hiyo kweli?
Wapo watu wanaandikiwa.
Watu wa namna gani?
Wapo watu wanafanya huduma, watu wanafanya muziki wa kidunia, wanaandikiwa.
Basi sio kwenye gospel. Sio kwenye gospel. Kwenye gospel hayo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ukimwona mtu anaimba wimbo unakuwa ni wimbo wake. Hajaandikiwa.
Mama, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Mungu akubariki mno na atubariki sote.
Barikiwa sana mchungaji wangu.
Naomba nishike mkono nipate upako bana, eh? Mikono mizito hii ndugu yangu.
Asante sana
Ndani ya mwaka naweza usikutane nao hivi karibuni.
mchungaji.
Mchungaji mtarajiwa. Mama, asante sana.
Barikiwa sana.
Shukrani sana mama.
Tulikotoka mbali tumefika hapa.